Tumekutana hapa na moja kati ya ndugu wa marehemu Dida. Shikamoo.
Marahaba.
Pole kwa msiba.
Asante.
Dida ni ndugu yako kwa namna gani?
Dadangu amezaa kwenye familia ya kina Dida, upande wa babake Dida.
Na vipi kuhusu taarifa za msiba, zilikufikia ghafla au ulikuwa unafahamu tangu kuumwa kwake kabla ya kufikiwa na umauti?
Mimi nilikuwa nafahamu tangu kuumwa kwake, lakini unajua swala la msiba halinaga ghafla. Yaani huwa tu likikufikia lazima likuumize.
Sawa, kumekuwa na sababu tofauti kila mtu akiongea kwake kuhusiana na chanzo kikuu cha kifo cha marehemu. Tuambie wewe kama ndugu, chanzo cha kifo ni nini?
Inshallah kheri, Mwenyezi Mungu ajalie atupokee dua zetu, na inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi ya Rabbi, aturudishe salama katika majumba yetu.
Ni ghafla tu. Dida alikuwa anasumbuliwa na vidonda vya tumbo toka muda mrefu.
Mwenyezi Mungu atupe mwongozo mwema wenye kheri, tupendane, tushirikiane, lakini vile vile tusameheane kwa kila ambacho kwamba kinatokea jamani.
Ndio tatizo ambalo nafahamu lilikuwa likimsumbua toka akiwa anasoma, ni vidonda vya tumbo kwa kweli. Na hivyo vidonda vya tumbo ndio vimemfanya Dida amefika Muhimbili na hatimaye Mwenyezi Mungu amempumzisha.
Binadamu ni dhaifu, alkamalullah. Kwa hiyo tukae kwa moyo wa kusameheana, hatujui ni saa ngapi tutaondoka katika dunia. Tusikae na mafundo kama alivyosema hapo mti wangu.
Sawa, alikuwa akiuguzwa nyumbani kwake ama huko kwa mama yake?
Kwa hiyo tukae kwa nia safi, tupendane, tushirikiane, na likitokea lolote basi inshallah tuwe pamoja kama hivi.
Alikuwa hospitali. Hakuumwa kwa muda mrefu.
Huu ndio undugu.
Ni kama wiki moja au siku 9 tu.
Undugu si kufanana, ndugu ni kufana kwa shida na heri.
Alienda kwanza yeye mwenyewe hospitali, akapata matibabu, akarudi nyumbani, lakini familia ikaona kama matibabu aliyopata labda hayakuweza kumsaidia.
Inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi biidhnillah. Kwa kila alokuja hapa Mwenyezi Mungu ajalie hatua zake ama hatua zetu tulizonyanyua iwe ni sababu ya kusamehewa makosa yetu, na inshallah Mwenyezi Mungu atufikishe salama usalimini katika majumba yetu.
Basi wakaamua kumpeleka tena hospitali, kumpeleka hospitali, lakini ikaonekana kwamba apelekwe hospitali kubwa kwa ajili ya matibabu zaidi.
Na Mwenyezi Mungu inshallah, kama tulivyomwomba atupe mwisho mwema, hili ndo la kuomba katika ya Rabbi husnul khatima, hatujui ni wapi tutaondokea.
Kwa hiyo alipelekwa Palestina, lakini familia wakashauriana wamhamishie Muhimbili kwa ajili ya matibabu zaidi kutokana na hali ilivyokuwa.
Inshallah Mwenyezi Mungu ni wallahu ala kulli shay'in qadir. Kufikia hapa tumefikia mwisho wa dua yetu, lakini pia na mambo yote ambayo kwamba
Basi akahamia Muhimbili na umauti ndipo ulipomkuta.
Sawa, kumekuwa pia kuna sintofahamu kuhusiana na ndugu.
tumeyafikisha sisi.
Kuna moja ya kaka aliyejitokeza akasema kwamba yeye ni kaka wa Dida, na leo tumekutana na kaka mwingine akisema kwamba yeye ndiye kaka halali wa Dida.
Inshallah ni walimu ama ni maustadha ama ni maukti tumetoka sehemu mbalimbali inshallah.
Wewe ni kaka yupi unayemfahamu kati ya wale wawili aliyesema kwamba Dida aligoma kunywa dawa au huyu ambaye amesema kwamba yeye ndio alikuwa akimuuguza ndugu yake?
Kuna wa Kigamboni hapa, kuna Magomeni, lakini vile vile kuna Mwananyamala hapa.
Kwa kweli mimi ninayemfahamu ni huyu aliyekuwa akimuuguza.
Kwa hiyo sote sisi ni kitu kimoja, tunapendana kwa ajili ya Allah na tumeshikana katika kamba ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah.
Huyu aliyesema sijui habari za dawa sijui nini, simfahamu wala sijawahi kumfahamu, na nimekuwa karibu na hii familia kwa muda mrefu sasa, lakini sijawahi kumfahamu, sijawahi kukutana naye.
Waislamu wote ni ndugu. Kwa hiyo sisi hapa jamani ni pacha tatu. Ukimwona Ukhti Mwana umempata Ukhti Zahra, ukimwona Ukhti Zahra umempata Ukhti Ruqayya.
Naongea sijawahi kukutana naye kwa sababu nimekuwa nikihudhuria misiba ya kina Dida, sherehe za kina Dida, nimekwenda mpaka Tanga kwao Dida, lakini sikuwahi kukutana na huyo mtu, sikuwahi kumuona kabisa.
Kwa hiyo inshallah Nuria, sote ni pamoja.
Mimi binafsi simfahamu kwa kweli.
Na vipi kuhusiana na yale mazungumzo alikuwa akiyasema ya kwamba Dida aligoma kunywa dawa na ndiyo ikapelekea kifo chake?
Kwa kweli unajua mtu anaamka na kitu chake anachokiwaza, anahisi akiongea hivi, sijui yeye labda aliamua tu kujifurahisha, lakini alivyoviongea vyote sisi hatuvifahamu.
Haya jamani, wanaotaka namba za Damwana 0777 Damwana ndo mimi, 0777
Wala mimi binafsi sijawahi kusikia kabisa upande wa Dida
76 63.
kwamba sijui aligoma kunywa dawa, sijui nini, hakuna vitu kama hivyo.
Haya, 0777
Yaani sisi hatumfahamu yule. Sijui labda wengine wanamfahamu, lakini binafsi simfahamu. Wala hizo habari ambazo aliziongea yeye mimi sizifahamu na sijawahi kuzisikia kwa mtu yoyote katika familia ya Dida.
76 63 06 0777
Nimeona tu kwenye mitandao hivyo na tukawa tunaulizana huyu ni nani, huyu ni nani hivyo.
Na kifamilia sasa, ni hatua gani mmemchukulia kwa kuchafua taarifa binafsi za ndugu kuzipeleka mitandaoni huku zikiwa sio za kweli?
76 63 06. Hiyo ndo namba yangu mimi Ukhti Mwana, kwa ajili ya visomo, kwa ajili ya dua, lakini vile vile tenzi na mashairi na tunga zote za kila aina, nitafuta utanipata.
Mimi nadhani familia kama familia kwa sasa hivi hawawezi kuamua chochote kwa sababu bado wako kwenye janga kubwa sana.
Niko na mafuti wangu wa mapacha tatu. Kwa hiyo nikija mimi na wenzangu niko nao kila kitu.
Wako kwenye pigo kubwa sana. Kwa hiyo sidhani kama watakuwa na huo muda wa kufuatilia hivyo vitu kwanza, kwa sababu bado wana uchungu hivyo.
Ukitaka dua ya shida zako nyumbani, ukitaka kisomo kwenye msiba, ukitaka tenzi, shairi la kukutungia la aina yoyote, natunga na kusoma kwa sauti yoyote.
Sawa, asante sana na pole kwa msiba.
Inshallah tuko pamoja.
Asante.